Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenitendea makubwa katika elimu yangu. Sikutegemea, maana kuna kipindi nilipokuwa primary nilikuwa naweza kushika namba ya mwisho, lakini kuanzia niingie sekondari nimepata division 1.7, na pia katika mtihani wangu wa
Hebu mshangilie tena Yesu kwa ajili ya 1.7. Wow.
na pia katika mtihani wangu wa kidato cha pili sikutegemea kama ningepata division 1.12.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hebu mshangilie Yesu tena kwa ajili yake. Katika nyumba hii tunatoa single digit. Hebu single digit pia ikatoka katika nyumba yako katika jina la Yesu. Division 1 GPA ya 5 zikaonekana katika jina la Yesu. GPA ya 5 itatokea kwako. 1.7 itatokea kwako. 1.4 itatokea kwako. Kwa jina la Yesu. Woo. Amen. Basi Yesu mwema akutendee na kukamilishia yote yanayokuhusu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda sana na nina furaha mno kweli, namtukuza Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Nimeuona mkono wake juu ya maisha yangu na watoto wangu. Ni mwaka sasa tangu mume wangu ameondoka, lakini sijawahi kupungukiwa. Nimeendelea kumwona Mungu akinitetea kwa mambo mengi sana. Namshukuru sana Mungu. Kingine cha pili, nilikuwa natamani sana kuhamia Arusha, nisogee kutoka Singida. Mungu amenisaidia, nimefika Arusha tayari.
Hebu mtukuze sana Yesu. Watu wa Arusha tunamwambiaje? Watu wa Arusha tunamwambiaje? Amen. Wow, karibu sana.
Asanteni sana. Kingine, nilipofika hapa nilimwomba mtumishi afike pale nilikohamia tuweze kufanya maombi, maana nimehamia ugenini, sijui pale aliyekuwa anaishi alikuwa anaishije. Nashukuru Mungu, mtumishi alifika siku ya Ijumaa jioni, tukawa tumefanya maombi pale tukamaliza. Alichoniambia, baada ya siku 3 kama 4 hivi utakutana na mnyama yeyote, sijui ni mnyama gani, atakuwa amekufa katika mazingira haya yote, huko nyuma wapi mimi sijui. Ni kweli leo asubuhi naamka tu ile nafungua mlango natoka nje pale, nimekuta panya amekufa.
Hebu mtukuze sana Yesu katika jina la Yesu. Kwa hiyo leo asubuhi umeamka
Nimekuta panya pale nje na amekufa kabisa.
na amekufa. Hebu mtukuze Yesu Mungu anayetutetea tena. Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama katika jina la Yesu. Utashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Na kila mitego adui aliyokuwekea ikakamatwa na ikaharibiwa leo katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Asanteni sana.
Hebu mtukuze sana Yesu kwa makofi ya ushindi zaidi. Yesu mwema akutendee zaidi na malango ya fedha yainuke kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ndani ya wiki hii nimemwona Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo tulikuwa tunaenda nalo la Bwana kufanya njia mahali pasipo na njia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada pia ya Jumapili, kwa habari ya ile sadaka ambayo tuliambiwa tumjaribu nayo Mungu. Kweli nimemwona Mungu jana pasipo kutarajia wala kuwaza kwamba inaweza ikatokea hivyo, lakini ninamshukuru Mungu alinipigia simu mtu ambaye wala hata sikuwa na wazo naye. Cha kushangaza nikashangaa ameniambia naomba namba yako ya benki. Kweli nimemwona Mungu ametuma kiasi cha fedha ambacho sikutarajia kwenye maisha yangu.
Hebu mtukuze sana Yesu anayefanya njia pasipo na njia. Njia ikapatikana katika jina la Yesu. Yaliyoshindikana yanawezekana tena. Utatenda mambo makuu kwa njia rahisi. Utamiliki fedha kwa njia rahisi. In Jesus name. Utakavyoondoka pale, ondoka na neema moja ya kupendelewa na wasaidizi wa kiungu. Wainuke watu sahihi watakao kuletea fedha, wainuke watu sahihi ambao watakao kuitia kazi, watu sahihi ambao watakao kuitia fursa. In the name of Jesus.
Amen.
Woo!
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna hela ambayo nilikuwa nadaiwa mahali kodi, nilikuwa sina hicho kiasi, lakini namshukuru Mungu ameniwezesha nimelipa.
Hebu mtukuze Yesu anayelipa madeni, akulipie madeni yote katika jina la Yesu.
Amin.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana sana kwa kuwa amenifanyia njia pasipo na njia.
Katika masomo yangu.
Wow. Amen.
Ameniinua kutoka kiwango kimoja kwenda kingine. Niweza kuingia kwenye GPA ya 4 na naamini nitafaulu zaidi ya
Ewa. Hebu mtukuze tena Yesu kwa GPA ya 4. Mungu wetu anatoa single digits, Mungu wetu anatoa GPA ya 4. Hebu na wewe pia ukatembea kwa ushindi katika jina la Yesu. Wewe na familia yako utamwona Bwana. Huku kwetu hakunaga failure, huku kwetu hakunaga kushindwa. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Kila wakati ni Mungu anachopambania katika fursa kuu. Hebu unavyoondoka pale, nenda ukawe mkuu katika jina la Yesu.
Pia napenda kumshukuru Mungu. Mwanzoni nilikuwa naumwa na tumbo, kichwa, ila kwanza nimekuja hapa sijawahi kuumwa tena.
Wow. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unaumwa sana kichwa na tumbo pia.
Na ndio.
Na hata siku ya kwanza ambayo wakati tunamwombea tulimwombea tumbo, mnakumbuka? Kwa hiyo kuanzia ile siku
Sijawahi tena kuumwa.
hujawahi kuumwa kabisa tumbo tena.
Ndio.
Hebu mtukuze Yesu mama anayeponya. Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye hii wiki ilikuwa inaendelea ya kongamano la Bwana kufanya njia pasipo na njia.
Yes.
Kuna ile ilikuwa si nadhani Jumanne, ilikuwa tunapeleka matetemeko ya damu ya Yesu Kristo kuzimu.
Mm.
Mke wangu hakuja maombi siku hiyo.
Yes.
Nadhani Mungu alimwacha nyumbani ili ashuhudie.
Mm.
Nyumbani ilitokea tetemeko.
Wow. Hebu mtukuze Yesu tena zaidi. Maadui zako akatetemesha life, akatetemesha life, akatetemesha life. Tetemeko likawakuta popote walipo, akastaajabu kwa jina la Yesu. Wow.
Tuliporudi maombi akaniuliza, kulikuwa na tetemeko, nyie mmelisikia kwa maombi? Nikamwambia si hatujasikia. Nikamwambia hebu uliza nani majirani. Kwa majirani pia hakukuwa na tetemeko lolote. Nikamwambia tulikuwa tunashughulika na matetemeko kupitia damu ya Yesu Kristo kuzimu ndio imetiririka kule nyumbani.
Hebu mtukuze sana Yesu atetemesha kuzimu. Yaani kama tunakumbuka Jumanne kabisa paka tunatetemesha kwa vishindo, si ndio eh? Kwamba tetemesha kila falme za kuzimu, kuzimu itetemeke. Haleluya. Hatimaye kuzimu imetetemeka paka live. Hebu acha Bwana akakutendea ushindi mkubwa. Kama wachawi, kama maadui zako wanavyokutafuta rohoni wakupata, wanakuja live. Hebu na sisi leo, ambaye huyu ambaye ni sababu ya tunakosa mwendo, unapambana hauoni mpenyo, leo kwenye maombi leo tutawaendea live na kuwatetemesha katika jina la Yesu. Wow. Yes.
Nyingine ile Jumatano usiku saa 9:30 usiku niliota niko Rombo, kuna nyoka mkubwa sana mweusi napambana naye kumpiga, kumuua.
Mm. Mm.
Watu wengine wako pembeni hawanisaidii, mimi nilikuwa napambana naye lakini hakufa.
Mm.
Sasa nilipoamka ile saa 9:30 sikulala tena, nikaendelea kufanya vita nikitumia ile Isaya 27 mstari wa kwanza.
Mm.
Nikaendelea kumshughulikia, kumkatakata kwa ule upanga ambao wenye Isaya 27 mstari wa kwanza imesema. Kwa hiyo nikaendelea kummalizia hata kama ametoroka, nikamkata kichwa, nikamkata kiwiliwili, nikamkata mkia na kumchoma moto.
Mm. Mm.
Nikaamini Mungu amefanya.
Hebu makofi tena ya ushindi kwa Yesu anayeshinda. Wow. Amen.
Namshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya neema ya Mungu kufanya njia kwenye ile wiki.
Amen. Hebu tena makofi kwa Yesu anayefanya njia tena zaidi na zaidi. Wow. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda wote.
Nakupenda zaidi.
Nimefurahi sana kurudi nyumbani.
Amen.
Nilikuwa chuoni, tumerudi, nimemaliza sasa mwaka wa kwanza wa chuo.
Wow.
Hii semester ya pili, ambao walikuwa wameshapita chuo wanajua semester ya pili waga ni fupi, alafu waga na mambo mengi sana.
Mm.
Kwangu mimi ilikuwa ina changamoto nyingi nyingi mno. Nimeumwa kiasi kwamba nimeumwa kifua, sijawahi kuumwa kifua kwa staili hiyo. Nimeumwa kwa muda mrefu sana. Kila siku mimi ni kukohoa, kikohozi ambacho hakiishi. Unaenda hospitali, unapewa dawa, unarudi, hakiishi. Sometimes kinanifanya nakosa baadhi ya mitihani. Na inabidi na mimi ni siara, unaenda ofisini kumwomba mwalimu mtihani wa special. Bado mtihani wa special anakunyima ule mtihani. Nikaendelea hivyo hivyo mpaka mama akaniambia labda unatumia blanketi lako ni moja, njoo nyumbani kwa sababu ni hapa Arusha, Njoo nyumbani, chukua blanketi lingine, rudi shule. Nikaja nikachukua. Nilipokuja ilikuwa ni siku ya Jumamosi kama sikosei, nilishindwa kuja hapa. Lakini the day naondoka, hopefully kabla sijaondoka nikakutana na Prophet. Nilipoongea naye nilisikia raha sana, akaniambia nenda tu ukiamini. Bas, nikarudi chuoni.
Wow.
Kurudi chuoni, mitihani mingine imeendelea, nimefanya, ninafaulu baadhi ya masomo. Mimi form 6 nimesoma HGL, kwa hiyo nilikuwa sina masomo ya mathematics, sina account, sina nini. Kwa hiyo nimeenda chuo tunasoma like pure account. Mambo ni mengi ya accounts, mambo ni mengi ya mathematics. Ni baadhi ya masomo ambayo yalikuwa sometimes yananihitaji nichukue muda mrefu sana kuyasoma. The next Jumatatu nikamwambia mama kesho nina mtihani wa account, ambao ni mwalimu alisema hata kwa waliokosa ni opportunity au kufanya. Mtihani ulikuwa na marks 25 ambazo ni nyingi sana. Nikaufanya ule mtihani. Matokeo narudi Alhamisi asubuhi na 25 ya 25.
Hebu mtukuze tena Yesu wetu anayefaulisha tena. Bwana akutimizie mambo yako kwa ukuu, kwa ukuu, kwa ukuu, kwa ukuu. Kama mwingine alipopata single digit, mwingine akapata GPA ya 5, mwingine kaua zote 25 25. Hebu acha kila utakalofanya na wewe likakamilike kwa ukamilifu. Hakutakuwa na nusu nusu katika jina la Yesu. Yaliyoshindikana yanawezekana tena hata kwako. Amen.
Nilifurahi sana. Nilikuwa pia namaliza mtihani, maana mtihani tulifanya asubuhi sana saa 12. Nimemaliza, masomo yalikuwepo mpaka jioni. Jioni ilikuwa ni siku ya ibada ile Alhamisi, nikasubiri mpaka nikajua muda ambao ibada huko itakuwa imeisha. Nikampigia mama kipare, nikamwambia matokeo it's 1 2 3. Naye alifurahi sana kwa sababu hakutegemea. Na mimi nikamwambia tunazidi kumshukuru Mungu. Mama akaniambia kazana na maombi. Tukaendelea. Tunasoma pia somo la sheria. Somo la sheria nilikosa mitihani almost mitatu na nilikuwa hospitali. Nilipewa mpaka kibali na Dean of Students nilipokuwa hospitali, maana yeye mwenyewe ndo alikuwa ananipeleka hospitali, maana tulikuwa tunakaa hostel, kwa dean ndo lazima akushughulikie kupeleka hospitali. Nikamwonyesha zile karatasi za dean na bado nikamwonyesha na vibali vya kule hospitali, maana nilikuwa natumia bima, lakini mwalimu akagoma kabisa. Nikapata mtihani, wenzangu wamefanya mitihani minne, mimi nimefanya huu mmoja ambao ndo ulikuwa ni wa mwisho, lakini ule mtihani wa mwisho ulinifanya mimi kupata point ambazo imenifanya nikafanya UE, mtihani wangu wa mwisho.
Hebu mtukuze sana Yesu anayefanya zaidi tena. Wow. Yes.
Hivyo kwenye mtihani wangu ule mmoja niliofanya nikapata point kiasi kwamba mimi ni CR. Wakati napewa ni wape watu wa sign coursework zao, mimi nimejishangaa ni mmoja kati ya watu ambao nimefaulu kwa kufanya mtihani mmoja, afu kuna watu wamefanya yote hawana GPA na ni wengi zaidi ya 10 na zaidi hata 20 walikuwa wanafika. Wana GPA unakuta, coursework inaishia 17, 16 hivyo, lakini inatakiwa coursework yetu sisi uanzie 18 kuendelea ndio ufanye mtihani wa UE. Hivyo nilimfuata mwalimu tukaongea naye, akaomba na yeye akasema basi nitawapa kulingana na attendance. Attendance akasema nitatoa marks 3 3. Hiyo ikafanya wanafunzi wengine, na tulikuwa tunaambiana tuombe, wakaomba wakapata, wengi wao wakaingia mtihani wa UE. Na mimi mtihani wa UE nimeingia, nimefanya, namshukuru Mungu imeenda vizuri, nimemaliza. Sasa tunasubiria matokeo, nimerudi nyumbani, nashukuru Mungu kwa semester ya pili kuimaliza.
Hebu mtukuze sana Yesu anayefanya matendo makubwa zaidi. Yesu anayefaulisha, mtukuze sana zaidi. Okay, simama akutenda kukamilisha kwa jina la Yesu. Amen. Wow. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nami namshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu ambayo ameyatenda. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya kumsaidia mamangu.
Wow.
Alikuwa na shida ya macho, nikamshirikisha mtumishi akaomba. Kwa hiyo alifanyiwa operation na Mungu ni mwema, anaendelea vizuri sana.
Hebu tunamtukuza Yesu anayetenda yote. Tukuze Jehova Rafa, ni Mungu mponyaji, ni daktari mkuu.
Jambo lingine, namshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ya maombi ya wiki nzima ambayo tumehudhuria mahali hapa. Mungu amenitendea, amenipa zaidi ya kazi nne.
Hebu mshukuru sana Yesu zaidi. Ukawe na utele katika jina la Yesu. Wow.
Na jambo lingine kabla hilo, nina mtu ambaye nilifanya naye biashara, aliniagiza mzigo fulani, ule mzigo nikauleta, baadaye akanigeuka ule mzigo akaenda akachukua sehemu nyingine akauacha ule. Lakini cha ajabu Mungu ameleta mapinduzi.
Yule alikuwa anafanya naye biashara wakashindwana, kwa hiyo imebidi ile biashara ihamie kwangu.
Hebu mtukuze sana Yesu anayefanya njia pasipo na njia. Watakuzuia, watakutenda kwa akili, lakini Bwana anakufungulia mlango mkubwa zaidi katika jina la Yesu. Wow.
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kati ya hizo biashara moja, kuna mkataba ambao natakiwa nikaingie Dar es Salaam Jumamosi, kazi kama milioni 60 na kitu hivi.
Wow, Jesus. Hebu tena makofi kwa Yesu zaidi. Yesu mwema pia akupatie mikataba mikubwa, mikataba mizito katika jina la Yesu. Ukakutanisha na milioni 50, ukakutanisha na milioni 100. Wewe acha kushtuka. Ukutanisha na milioni 50. Nasema na milioni 50, mtu anasuka chini. 50 nini? Wewe hapa 50 kwa jina la Yesu. Utakutanishwa na 100 na 200 na 500 na bilioni na zaidi ya hayo katika jina la Yesu. Yesu wetu anaweza. Amen.
Kwa hiyo nilipigiwa simu mchana, ndo tukakubaliana na hao wahusika. Na ingine namshukuru Mungu kwa sababu kuna kazi nyingine ambayo nilikuwa nimeandika proforma, nikatuma hizo oda, wamenitumia message jana, wamenitumia na advance ya milioni 10.
Hebu mtukuze sana Yesu zaidi. Utafanya mambo na yatakamilika kuanzia leo katika jina la Yesu. Wow, amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa wiki hii, Mungu ametenda sana katika maisha yangu.
Amen, Jesus. Hebu mtukuze sana Yesu kwa jina Yesu kwa mkono wa baraka pia. Stamalia. Barikiwa sana. Yesu Mungu akamilishie. Amen. Neema hiyo haitazimwa katika jina la Yesu. Wow, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukuru Mungu kwa wiki hii wa maombi. Ndoto mbaya sana. Nalikuwa sijui kuomba. Na nimeshindana nao na hao maadui mpaka
Kwa hiyo mwanzo ulikuwa kabisa hata kuomba hauwezi. Sasa au maadui ukashindanaje nao katika maombi ya wiki hii au katika nini? Yaani uliweza
katika wiki ya maombi.
katika haya maombi ambayo yalikuwa ni ya siku 7 yaliyopita. Wow. Haleluya. Amekuwa Arusha kwa hizi wiki hizi na Mungu amemtendea, anarudi Singida na ushuhuda. Hautaondoka hapa kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Utaingia, kuna maumivu, kuna magumu, utaondoka na furaha katika jina la Yesu. Utaondoka na kicheko katika jina la Yesu. Utaondoka na majibu yako katika jina la Yesu. Huku ndani hakuna kuzuiliwa. Yote ambayo hayawezekani yanawezekana tena katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ushuhuda wangu wa leo na Mungu kwa wiki hii nzima iliyopita. Namshukuru Mungu kwa familia yangu, maana nilikuwa naomba, nilikuwa najiungamanisha na familia yangu. Namshukuru Mungu, mama yangu alikuwa anaumwa na kichwa kuanzia hajaolewa na babangu mpaka wiki hizo ambazo zimeisha. Lakini wiki hii hapa nimemuuliza mama, nimemuuliza kwamba kama amepona macho na kichwa na kifua kilikuwa kinamsumbua, lakini sasa hivi ni mzima kabisa, amepona na macho hayamsumbui tena.
Hebu mtukuze Yesu anayeponya hata kama ni mbali, umbali sio kizuizi katika jina la Yesu. Kwa yeyote yule anayekuhusu huko huko alipo, upako na neema ya Mungu inaenda pia kumvusha kwa jina la Yesu. Wow, amen.
Na kingine pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu, maana alikuwa anaumwa na mguu, alivunjika kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi wa sita bado alikuwa anaumwa. Ila leo nimeongea naye ni mzima kabisa na yuko shambani.
Hebu mtukuze Yesu anayeponya. Anaponya hata magonjwa ambayo ni ya ajali, anaponya allergy, anaponya hali ya hewa, anaponya kuambukizwa, anaponya kila namna. Nyumba yako yote ikapona na kila mabaya kwa jina la Yesu. Kwa yote yaliyo magonjwa, iwe ni ya asili ya kuzaliwa, Yesu yote anaponya, akuponye leo katika jina la Yesu. Wow, amen.
Nimeongea naye leo, ameniambia sadaka yake atatuma kwenye simu. Ndio naisubiri.
Amina. Amina. Sababu mtukuze sana Yesu kwa ajili ya hilo. Yesu mwema akutendee zaidi kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya njema. Niliumwa ile wiki iliyoanza ya maombi, Lakini nilipona. Namshukuru Mungu kwa hilo, na hata sasa mimi ni mzima. Pia napenda kumshukuru Mungu, kuna ile wiki tulikuwa na ibada ya damu ya Yesu wiki nzima. Kuna wakati prophet anafundisha alisema kuna, yani sisi tulivyo, yani kuna Esther kabla, yani nilivyokuwa tumboni kwa mama, na kuna Esther aliyezaliwa. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa, lakini hali uliozaliwa sio ile ambayo uliumbiwa tangia tumboni. Sasa kile kitu kiliniingia, nikajikuta naambia Mungu, nataka ule Esther uliomtengeneza tumboni kwa mama yangu. Yaani mpaka nilikuwa naambia yani tumbo la Silvia, nataja kabisa jina la mama kwa sababu nilikuwa sipendi maisha ninayoyaishi, sipendi hali ninayoipitia. Nachomshukuru Mungu kwa sababu amenibadilisha kweli. Yaani mpaka sasa hivi najivunia nilivyo. Yaani kuna saa najiangalia kwenye kioo mpaka nacheka, yaani najifurahia mwenyewe ni.
Hebu mtukuze sana Yesu zaidi katika jina la Yesu. Ukajiangalie kwenye kioo usishtuke, bali mtukuze Bwana. Haleluya. Unajua kwamba unaweza kujiangalia alafu kwa Waswahili wanasema kwamba ukaanza kublush au ukaanza kujionea aibu au ukaanza kushtuka mwenyewe. Utajiangalia kwenye kioo na utaona uzuri wa Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hebu sometimes pita tu basi mahali kwenye kioo, kama ni mkaka, hebu pita, yani weka mkono mmoja tu basi mfukoni afu jiangalie, kwenye kioo jiangalie, sema kwamba Yesu, asante Yesu. Yaani jamani, uliniumba katika uzuri na uthamani wote duniani, hakuna mwingine kama wewe duniani. Alafu hata kama uko na sweta ambayo lina kamba kama sababu, vuta kamba kidogo, kama ni kote na tengeneza stiki kidogo na mnafa kwamba asante Yesu na kutukuza neno zako. Haleluya. Hata kama ni mdada ni mama, kamshukuru Mungu kama jamani, Mungu kwa weusi ulioniumbia nazo tunafanyaga hivi, si ndio eh? Kwa weusi ulioniumbia nazo jamani, Mungu inakushukuru. Pita kwenye kioo kidogo, fanya fanya hivi kidogo, akawa Mungu nakutukuza jamani, uliniumba nikiwa mzuri, wala sitaki modification, sitaki kujichubua, sitaki kujitengeneza. Mungu umeniumba nimejitosheleza. So unaenda wewe kujiangalia kwenye kioo, mwezi huu niongeze wapi?
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na si tu kwa sababu yani ile, yani mara nyingi nilikuwa nikijiangalia kwenye kioo nalia, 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 nalia. Lakini trip nikijiangalia nafurahi mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenibadilisha, na ni katika hili wiki ile tulioko tunaomba maombi haya, Bwana fanya njia pasipokuwa na njia. Nilikuwa niliomba kweli yale maombi, lakini sasa nikaona mbona mabadiliko yanatokea like muda mrefu, lakini nashangaa ndani ya hii wiki yeye mwenyewe mpaka nahisi mabadiliko makubwa sana ndani yangu. Hilo ni moja. Kingine, nilifungua mimi hapa naenda kusomea uinjinia wa majengo. Sasa nashangaa siku nimewasha tu hivi data WhatsApp zinaingia picha nyingi sana, yani nyingi, afu namba ngeni. Ikabidi niingie niziangalie, nikakuta ni mtu kanitumia majengo yake mengi sana, yani picha 29 zote za majengo. Sasa nikamuuliza wewe nani? Akaniambia mimi ni fundi, hizi ni kazi zangu. Nikamwambia ulikuwa unamtafuta nani? Nilikuwa nakuonyesha ili ukipata tenda uniambie. Na mimi nilipo nikamzoom nikamwambia na mimi naitwa Engineer Esther, nikipata tenda.
Hebu mtukuze Bwana Yesu zaidi. Haleluya. Kwani na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Mama Kababu. Haleluya.
Kwa hiyo sikutaka hata kumwambia ndo naenda kusomea, nikamwambia naitwa Engineer Esther, nikipata tenda nitakushtua, twende wote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu hii ni future nzuri aliyoanza kuionyesha mbele yangu. Naamini ninavyoenda, yaani hata nikiwa first year hizo tenda zitakazokuja zitakuwa sio za kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo mengi anayonitendea. Kwa kweli Bwana Yesu amekuwa mwaminifu sana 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 kwangu kuliko vile ninavyofikiri, au niseme kwa familia yangu. Ametutendea mengi mengi mengi, ni siwezi ya yote hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitataja kama manne hivi. Mwezi wa 6 mkataba wangu wa ofisini ulikuwa unaisha, yaani kwamba mradi ulikuwa una phase out, lakini nilikuwa nimemsihi Mungu na natamka hapa kwenye maombi kwamba Mungu aniconnect na kazi nyingine immediately. Mimi sikujua itatokea vipi na lakini nilimuomba tu. Kwa hiyo nilishangaa, yani mkataba wangu ulikuwa unaisha tarehe 30 mwezi wa 6. Tarehe 28 nikatumiwa message kutoka Uholanzi kwamba kuna hiki na hiki na hiki tumeambiwa we unaweza kufanya, kwa hiyo unaweza kutusaidia hii kazi. Nikabaki na mshangaa Mungu. Unajua kuna vitu Mungu anafanya unabaki yani unajua huwa tunaomba,
Hebu mtukuze sana Yesu zaidi kwa ajili ya hilo. Wow.
unajua huwa tunaomba, lakini sijui mi Mungu amekuwa akinishangaza. Mi sijui nisemeje, amekuwa akinishangaza. Kwa hiyo nikashangaa, yani ilikuwa connected vile vile, maanake nilikuwa nimeandika papo kwa hapo na Mungu aliconnect papo kwa hapo. Japo ile ilikuwa ni kazi ya mwezi mmoja tu, lakini niliunganishwa papo kwa papo. Ninamwamini Mungu kuniunganisha tena na kazi immediately. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mtukuze sana Yesu asiyekaukia, hakuna ukaukiwa kwake. Wow.
Kwa hiyo namtukuza sana Bwana Yesu na ninampa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia ni mfugaji na soko la kuku liko very volatile. Linapanda linakuwa zuri sana, linashuka linakuwa baya sana. Ni wiki iliyopita nilikuwa natoa kuku. Kabla sijatoa nafuatilia, na nilikuwa safarini, lakini nafuatilia, namuomba rafiki yangu anasaidia kufuatilia, akasema soko limebadilika, haliko vizuri, linacheza na broilers. Ukichelewa kidogo, yani ukikosea wanakula faida. Yani kile utakachoalisha ndio ingekuwa ile faida ambayo utapata. Lakini nimekuwa nikimwamini Mungu. Mimi nimekuwa nasema kwamba siangalii mazingira. Soko likiwa baya, mimi nasema mimi halinihusu.
Wow.
Mungu atafanya kwangu kwa tofauti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukatoa yani mapema, yani ndani ya ule muda wa maximum wa kutakiwa kutoa kuku, kuku akawa ameisha wote. Na kilichotokea siku ya mwisho, kwanza tulitarajia waje kuchukua kuku wale wanunuzi wanaochukua kwetu kwa jumla, hawakuja hiyo asubuhi. Basi sisi tukaendelea na mambo yetu, tukalisha kuku nini. Mara nashangaa saa 2, ambayo sio kawaida kabisa, hiyo ni wiki iliyopita, saa 2 wanatupigia simu, umeshatoa kuku au tuje kuchukua? Mimi nikabaki na washangaa. Siku hiyo tulitoa kuku wachache, tulitoa 30 tu. Umeshatoa kuku? Kaambia tumetoa kidogo sana. Wapo, bado wapo. You can imagine mtu Mungu anatimua watu, sijui wameenda wamebounce, mimi sijui ilivyokuwa. Lakini naamini Mungu alitaka tu tusipate hasara. Walikuja saa 2, wakati huo wanakuja saa 11:30 au saa 12. Wakaja wakatoa kuku wengi, walitoa nafikiri 160 ambao
Hebu mtukuze sana Yesu zaidi kwa ajili ya hilo. Wow.
yani nilibaki namshangilia Mungu tu. Yani mimi sijui nisemeje, Mungu haachagi kunishangaza. Nikabaki tu na leo hapa tungelisha mfuko mzima. Mfuko ni zaidi ya 70,000, na maana faida 70,000 ingepotea. Lakini wametoa pap, wakabaki sijui 30 na ngapi, au huwa watu babaishi. Wanakula tu, tukawalisha tena mpaka siku nyingine mtu akasema tuletee kuku, naambia ngoja wale kidogo, unaona eh? Kwa hiyo yani ninamtukuza sana Bwana Yesu. Jambo jingine ni kuhusu binti yangu mmoja kati ya mabinti zangu. Alikuwa na yani nafikiri mnawafahamu mabinti zangu. Mkiwaangalia msingeweza kuamini kwamba kuna ambaye alikuwa hajapata menstruation, si ndio eh? Wanavyoonekana. Yani dalili zote za kupata menstruation alikuwa nazo. Yani zote. Nikasema no, lazima kuna shida mahali. Kwa hiyo nikamshirikisha mtumishi, tukawa tunaliombea. Mtumishi akawa ananitia moyo, akaniambia usipate shida. Hii itafika tu wakati, sio kitu cha kukupa shida. Lakini mimi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ikawa kama inanipa shida kidogo.
Kwa hiyo nikaanza kugugo nini nini, nikagundua inatokea vitu kama hivyo kwa mabinti, anakuwa na dalili zote, lakini kunakuwa na changamoto ambayo anatakiwa atibiwe hivi hivi hivi. Nikaanza kuwaza mbali, nikaanza kufikiria ndugu zangu wako Marekani, nikaanza kuwaza namna nitajipanga kumsaidia ahudumiwe na nini na nini. Lakini temu iliyopita wakati anarudi shuleni akawa anaongea na prophet. Prophet pia amekuwa akimuuliza vipi vipi, akamwambia bado. Basi wakati anarudi shule, prophet akamwambia ndani ya siku tatu, ndani ya siku tatu hicho kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can't imagine, ndani ya siku tatu, na aliandika tarehe.
Hebu mtukuze sana Yesu zaidi anayetimiza yote. Na wewe ndani ya muda sahihi mambo makubwa yatatokea katika jina la Yesu. Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo hicho kitu kinachotokea, kumbuka ilitokea shule, hawezi kuwasiliana. Kwa alituambia wakati anarudi likizo. Na mimi kipindi hicho ndio nilikuwa nimeanza kupata wasiwasi zaidi, lakini nilikuwa simshirikishi kwa sababu nilijua atapata wasiwasi. Nilikuwa namwacha a relax tu aone sawa itakuja bado, lakini mimi ilikuwa inanipa shida. Lakini namtukuza Mungu wa madhabahu hii kwamba ametenda exactly hiyo. Baada ya siku tatu akaona siku zake. Namtukuza sana Bwana Yesu.